Ni mchapa kazi. Na najua yeye anapenda watu ya Garissa. Mimi nakuomba tu kitu kimoja, sababu tunajuana na sababu nimetoka huko kote, hata nikiwa na masaibu yangu, tafadhali ile heshima tu kidogo na kuomba huu mradi ukamilike. Nikuje hapa mwaka ujao nikute maelfu na maelfu ya watu wa Garissa wakifanya kazi hapa. Na pia pili nikuombe ile plaque tumefungua pale, kesho ubadilishe, uongeze hapo, and it is the first industry in history in Garissa County. Ndio hata kumbukumbu ziwekwe hapo. Na jamani, mimi nimezunguka leo ni kaunti ya 15 na kesho naenda 16 huko bado wa Vihiga. Huu mradi mimi nikilala nafikiria huu mradi, na liwe liwalo, mimi najua mwaka moja, miaka 2, hii Kenya itakuwa tofauti kupitia kwa huu mradi. Eti kwa mara ya kwanza hata mtu ya Garissa anaweza kuexport, na vile tulikuelezea pale, tunapanua airport yetu ya Isiolo, ndio hata mifugo na hata nyama na hata ngozi iweze kupeperushwa moja kwa moja. Wewe unajua wale marafiki zetu pale tulikuwa na wewe, hizo airlines zote ya Imarati, ya Saudia, ya Oman, nimekutana na wao na wameniambia tukipanua hiyo 4 kilomita ya runway pale Isiolo, na hiyo kazi tunafanya na Gavana Guyo, watu wote wa hii dunia ya wafugaji wataweza kutumia hiyo airport, na kutoka hapo Isiolo mpaka pahali kama Jeddah, unajua ni masaa 3 peke yake. Yaani hiyo nyama itaingia kwa supermarket kama iko fresh kabisa. Mimi nataka kuhakikishia kwamba mimi sitalala mpaka hiyo ndoto itimie, na ndio nyinyi msikuwe tu ni watu wa kufuga halafu mifugo yenu inapotelea hapo. Jana mnajua tulikuwa na mabadiliko ya baraza la mawaziri, na huyu gavana vile amesema, akaniambia, "Luza, je, utakuja kweli?" Nikapigia huyu Deko, nikamuuliza, "Wewe unaonaje?" Kamwambia pengine nitatuma PS. Akaniambia, "Wewe unajua hiyo ndio industry ya kwanza duniani hapa Garissa." Nikasema hapana, siwezi kumiss hiyo historia, wacha nikuje. Na kwa sababu serikali hailali, serikali haina koma, serikali haina full stop, serikali ni reli, ni gari ya moshi inaenda straight, ukuwe hapa ama pale. Na sisi zote tuko na jukumu la kufanya kazi kusaidia rais wetu katika jukumu lolote anaweza kukupatia. Na vile mlisikia, sasa mimi ni waziri wa public service, waziri wa maneno ya performance na waziri wa maneno ya delivery. Maneno ya public service nimeachiwa na dadangu Aisha Jumwa, na yeye akaenda kufanya kazi ya gender na culture na arts. Lakini niseme hata kama hiyo ya gender ningeambiwa nifanye, ningefanya kisawasawa kabisa. Maanake hata wamama, si hata wamama wanahitaji kuhudumiwa, na hawa vijana wanahitaji kuhudumiwa. So kwa njia yoyote mimi nitafanya kazi kwa ile hali ambao nimeinua mambo ya biashara, nimeanza kuinua mambo yetu ya export, manufacturing yetu imeanza kuamka, industrial park. Mimi sijamaliza mwaka moja kama waziri, nitamaliza tarehe 28 mwezi huu. Kwa hivyo nimefanya kazi miezi 11 na siku 20 hapo, kitu kama hiyo. Na katika hiyo, a third of Kenya counties, one third is already industrializing. Vile hapa nimeona tingatinga hapa zinazunguka Kenya yote. Tukifikia hapo, tumefikia afikiana na wawekezaji wa special economic zone zile kubwa huko Dongo Kundu, hii ya Isiolo ambao tunapanua na wawekezaji mpaka kule Naivasha in just one year. So I leave this ministry with my head high. I'm a very motivated person and I'm very, very proud kwamba at least hii ndoto tukiwa na gavana kama Nathif Jama hapa na Mheshimiwa Dekow hapa haitakufa. Na niwaletee salamu za waziri wetu mpya wa uwekezaji Biashara na Viwanda, Madam Rebecca Miano, amesafiri huko Uganda wakiwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi katika ziara za kikazi. Na kesho nilikuwa nimeahidi watu wa Vihiga kwamba mimi nitaenda huko. Na wacha nikuambie, liwe liwalo, hata hiyo ya Vihiga nitaenda kuzindua. Wiki ijayo ndio sasa nianze ile kazi yangu mpya. Sasa tuongee kidogo mambo hiyo ya kazi yangu mpya, upande wa performance na upande wa delivery. Vile nimesukuma hii maneno ya viwanda, rais akaniambia, sasa kwa hiyo nguvu umesukuma hii maneno ya viwanda na biashara, sasa enda usukume wizara zote na wafanyikazi wote, ile performance contract tuna sign. Sasa ni kazi yangu kuhakikisha ya kwamba ukilegalega uko nyumbani. Na wafanyikazi wa serikali mnanijua, nyinyi mnanijua, my friend. Mtu afanye kazi, watu wafanye kazi. Wacha nikuambie, hii serikali nitainyorosha kabisa. Na hata mtu akitaka kufanya ile inaitwa early retirement, niko tayari. Niko tayari. Kama una bio yangu ukiona huwezani nayo, ni sawa. Kuja kwangu nitakupatia ruhusa, nikwambie wewe sasa, hata kama uko miaka 54, 55, haujafikisha miaka, useme waziri, hii mbio yako mimi siwezani. Kuja hapa, fuga ngamia, ile kazi kidogo ambayo unaweza, uondokee kazi ya serikali, vijana wetu ambao wanahitaji kazi. Na ni vijana wengi wanahitaji kazi. Katika shirika, huduma yetu ya public service, asilimia 32 ya wafanyikazi wa serikali wamebakisha miaka 3 hadi 5 kustaafu. Na mimi nataka kuambia, ukijisikia unaweza, tafadhali niambie waziri, sijafikisha kabisa, lakini kwa sababu mtoto yangu nyumbani pia anataka kazi, waondokee vijana wetu, vijana wafanye kazi. Mimi nitakuwa tayari na utenda kazi kama hii project hapa. Gavana, huyu contractor umkodolee macho. Akishindwa umfukuze. Na hata kabla upate mwingine, mimi sasa ndio mdosi wa NYS. Nitaleta NYS hapa, ambia contractor ondoka, vijana wangu wa NYS wafanye kazi hapa, wakujengee barabara na mambo ingine. I want to send a warning shot to contractors who do public work. Kama unalegalega, kwanza tunakufukuza na hiyo kazi haitasimama. Vijana wangu wa NYS wako tayari.